Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeona,
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana,
nimeona, oh, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeona
nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana,
mkono wa Bwana, haleluya, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeona,
nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona
haleluya, ukitenda kazi, haleluya Yahweh, nimeuona baraka za Bwana zikishuka,
mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana,
nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeona. Imba haleluya, nimeona mimi, nimeuona ukiwaponya watu, ukishuka kwako, haleluya. Oh, nimeona mkono wa Bwana, haleluya, nimeona mkono wa Bwana. Wagonjwa wanaponywa, unafunguliwa ukitenda kazi, haleluya. Mkono. Kanisa lote tuimbe, nimeona mkono wa Bwana, na mkono wa Bwana unakugusa hapa ulipo. Ukiinua mikono yako juu, nguvu za Bwana na mkono wa Bwana unashuka juu yako. Oh,
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona
nimeuona, haleluya,
mkono wa Bwana, nimeuona miujiza ya Yesu, nimeiona maishara ya Bwana, nimeiona makuu ya Yesu, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona.
haleluya Baba,
Bwana Yawe, nimeuona.
nimeuona. Shangilia Yesu, piga vigelegele na shangwe kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Namshukuru Mungu mara nyingine tena Mungu ametupa neema na kibali. Naamini ya kwamba unaenda kulindwa na nguvu za Bwana na mkono wa Bwana utatembea juu yako na katika maisha yako. Tega sikio lako, fungua moyo wako, mwachie Roho atawale, atende kazi kwa namna ajuavyo yeye, sio kama ujuavyo wewe. Mwachie Roho atawale maisha yako. Neno la Mungu lipenye mpaka kwenye mifupa, likubadilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mwanzo wa vitu vyote ni neno la Mungu. Tunaweza kupokea miujiza, tunaweza kupokea uponyaji, tunaweza kupokea kazi, tunaweza kupokea baraka, unaweza ukapokea mtoto, unaweza ukapokea biashara nzuri, unaweza ukapokea maisha mazuri mapya. Nataka nitangaze kwamba kama umemwamini Mungu, chanzo cha vitu vyote, amini ya kwamba ni neno la Mungu. Kwa uwezo wa neno la Mungu na yaona maisha yako yakibadilishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mkono wa Mungu upo juu yako na neno lake liko mahali hapa, linaenda kubadilisha maisha yako yaliyoyumba yumba, lakini Bwana anasema kwa neno lake anaenda kuleta umbo tena upya katika maisha yako. Msomaji wetu tatusomea kile kitabu cha Mwanzo 2:7. Karibu.
Tasoma Mwanzo 2 mstari wa 7, inasema, Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi puani ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Amen. Tukae. Nifungulie kitabu cha Kutoka 32, tuanzie mstari wake wa 5.
Tasoma Kutoka sura ya 32 mstari wa 5, inasema, naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Mstari wa 6, wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Mstari wa 7, Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa naona mambo mawili. Naona katika Mwanzo, naona kwenye Kutoka. Kuna mambo mawili hapa tunatakiwa kuyafanyia kazi ndani ya dakika chache zijazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ile Mwanzo 2 tunaona kwamba Mungu aliumba vitu vyote na siku ya 7 Mungu akavikamilisha akapumzika. Na Mungu alipopumzika, maandiko anasema kwamba akastarehe. Baada ya starehe yake ndipo akapata ufunuo wa kumuumba mwanadamu ama kumtengeneza mwanadamu. Na kusudi la Mungu kumtengeneza mwanadamu ilikuwa mwanadamu aende akatawale vitu vyote ambavyo Mungu ameviumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana wewe ambaye bado unaishi, upo hai, sio kwa bahati mbaya. Mungu ana nia njema na wewe, ana kusudi njema na wewe. Fikiri ni wangapi waliokufa wametutangulia. Kwanza walikuwa smart kuliko wewe, walikuwa wanavaa vizuri kukuzidi wewe, walikuwa na ma PhD na ma PhD kukuzidi wewe, walikuwa ni madokta kukuzidi wewe, walikuwa mahandsome kukuzidi wewe, walikuwa warembo. Lakini sasa hivi wanawika kule mzimuni wala hawapo, ila wewe unaishi na jioni hii uko hapa. Ni kusudi la Mungu, na Mungu alijua katika mwanzo wa kuumba kwake kwamba jioni ya leo wewe utalisikia hili neno, na hili neno linaenda kutoa mahali na kupeleka mahala pengine. Bwana Yesu atusaidie sana.
Biblia inasema wazi kwamba Mungu akamfinyanga mwanadamu. Alipomfinyanga mwanadamu, akamfinyanga kwa mavumbi ya ardhi. Tuko sawa sawa? Alimfinyanga kwa mavumbi ya nini? Ya ardhi. Baada ya kumfinyanga kwa mavumbi ya ardhi, akamweka kama chombo ambacho hakijaruhusiwa kufanya kazi yoyote. Akakilaza ndani ya shamba lile, lakini hakina mamlaka ya kuinuka kikatawala. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna mambo yaliyofanyika hapo. Maandiko yamesema wazi kwamba Mungu akampulizia pumzi huyu mwanadamu aliyemtengeneza kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia pumzi ndani yake, puani mwake, na huyu mwanadamu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa nini? Tunaona udongo uliofinyangwa kwa mkono wa Mungu. Tunaona amelazwa sehemu, alafu tunamuona Mungu na pumzi yake. Pumzi ya nani? Ina maana pumzi ulionayo usijivune, usijipige kifua. Hata kama una kidogo kama cha kwangu, hata kama una kikubwa kama cha kwangu, wewe acha kujivuna, kwa maana kuna mwenye kifua. Akiamua tu kila alichokifanya atafanya, haupo. Anaichukua nafsi yake aliyoiachilia kwako na anaipeleka yeye anakojua. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe ni kiumbe special kuliko viumbe vyote, na wewe ni special kuliko unavyojidhania. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana umepewa akili za kufikiri, umepewa ufahamu, umepewa mawazo, umepewa kutafakari. Wanyama hawatafakari wala wanyama hawawazi, ila wewe umepewa kuwaza, umepewa kutafakari, umepewa meditation, unajua kuchambua jema na baya, unajua kuchagua njia nzuri na njia mbaya. Kwa hiyo Mungu akaweka hiari kwa mwanadamu baada ya kumpa nafsi ya kwamba wewe utachagua ni wapo unakotaka kuelekea. Kwa katika uchaguzi wa mwanadamu, hapo ndipo pana shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ipo kwenye uchaguzi. Shida haipo kwenye uumbaji. Shida haipo kwa Mungu. Shida ipo kwenye uchaguzi. Ulichagua nini? Sehemu ipi uliyochagua ambayo utasimama nayo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anasema ya kwamba alipomupa mwanadamu pumzi yake, ambayo hii pumzi ikawa nafsi hai, ina maana kwamba hii nafsi ndiyo iliyokuwa inamfanana Mungu, bali huu mwili wako ni udongo uliochukuliwa ukafinyangwa ukatengenezwa, hatimaye ukafanyika chombo. Ina maana wewe ni chombo cha Bwana alichokifinyanga kwa mikono yake. Naomba unielewe vizuri sana. Na kama wewe ni chombo kilichofinyangwa, kumbe yupo adui anayekuja kutikisa mfumo wa hiki chombo kilichofinyangwa. Na huyu adui anawinda kila siku, hawindi huu mwili. Adui hatafuti habari za mwili wako. Adui anakitafuta kile kinachomfanana Mungu ili aweze kukiharibu, alafu huu mwili uliotengenezwa ubaki katika asili ya mateso na shida. Lakini mimi nakuja kutangaza ya kwamba hata kama kuna vikwazo vimeinuka ambavyo adui amevinua kwenye maisha yako, nimekuja na habari njema nikitangaza ya kwamba hapana hata mmoja atakayebaki katika mikono ya adui, katika vifungo, kwenye vikwazo vile alivyowekewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka nitaje maeneo mawili ama matatu. Eneo la kwanza ni mwanadamu kupokonywa nafsi iliyo connected na Mungu na nafsi ikachafuka.
Mwanadamu akabaki na mwili udongo na nusu nafsi pumzi ambayo inaisha, lakini haina faida kwa Mungu. Huyo ni mwanadamu wa kwanza. Mwanadamu wa pili, shetani anaweza akashindwa kuichukua nafsi yako kwa sababu ya jina la Kristo ulioliamini kwa ajili ya Mungu uliyemwamini, alafu nafsi yako ikakaa mahali penye vikwazo. Ina maana unapokaa chini ya vikwazo hauwezi kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoa mfano mdogo, vita vya Ukraini na Urusi, tukiangalia Marekani imewekea Urusi vikwazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vikwazo, hata kama Mrusi ana jeuri, ana nguvu nyingi, ana silaha kubwa, lakini yupo chini ya vikwazo, hawezi kusubutu kwenda kinyume cha vikwazo alivyowekewa, japokuwa ana nguvu nyingi. Tunaelewana eh? Ana jina kubwa, yeye ni super. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ameshapigwa pin, hayuko chini ya kikwazo. Hata kama anatuma majeshi kwenda kupigana, lakini kuna sehemu amepigwa vikwazo. Sasa hivi hatumii sarafu ya Europe wala sarafu ya Marekani wala ya Uingereza, anatumia sarafu yake mwenyewe katika nchi yake. Ina maana hawezi kutumia sarafu nyingine, hawezi kuchukua usafiri asafirishe, wala hawezi kupokea jamii nyingine ama wageni katika nchi yake. Ina maana ametengwa, yuko chini ya vikwazo. Tuko sawa sawa? Nimetoa mfano halisi tu ili uweze kunielewa, nisichoke kuongea sana. Haleluya. Najua bado ile baridi ya mlimani haijaisha. Unaona naenda mbele kama narudi nyuma. Bado imeshika mifupa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni balala mwezi wa 7, mvua naye inanyesha, sijawahi ona hiyo mwezi wa 7. Lakini kuna neema ya Bwana, kuna mambo yatatokea. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nafsi nyingine unakuta kwamba iko huru, inaishi, ina connection na Mungu, lakini hii nafsi imewekewa vikwazo. Haiwezi kupokea kitu kinachoitwa baraka, haiwezi kuamua kitu yenyewe, kwa maana wamewekewa vikwazo. Kwa nafsi iliyo chini ya vikwazo siku zote inaishi kwa manunguniko, na ukiishi kwa manunguniko ndio yule mrokole anaomba, anakesha, anafunga, lakini hana ufahamu kwamba nafsi yake ipo chini ya kikwazo. Unaikuta nafsi ipo chini ya mamlaka nyingine. Vikwazo vinakutawala, vikwazo vinakumiliki. Mabwana wengine wanakumiliki kwa sababu ya vikwazo. Hata kama unadunda, una kifua kikubwa sana kama hiki cha kwangu, lakini unajikuta kwamba upo chini ya vikwazo, haufurukuti, hutoki mahala kwenda mahala pengine. No move, huwezi kumove, upo sehemu moja. Lakini Yesu unaye, Mungu unaye, neno unalo. Lakini hebu niseme hivi, hata kama uliwekewa kikwazo kwenye nafsi yako ili usiweze kutawala, hebu nitangaze kwamba leo unaenda kutawala. Hicho kikwazo kitaongolewa kwa uwezo wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini katika neno na kwa upako wa Roho Mtakatifu na uwepo wa Roho na uwepo wa Mungu aliyeko hapa naye mtumikia, unaenda kubadilisha future yako, maisha yako, destiny yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikia, nielewe vizuri, usinielewe kama mpitaji, nielewe kama mtu atakayeishi maisha ya rohoni, nielewe kama mtu ambaye anataka kuingia katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nikisoma kile kitabu cha Waebrania ile 13:14 nasema kwamba hapa hatuna mji udumuo, bali twautarajia mji unaodumu, yani makao ya kule juu mbinguni. Ina maana wewe unaweza ukaishi chini ya vikwazo na Mungu unamtaja mdomoni mwako kila siku, kumbe umepigwa vikwazo vya hatari sana, huwezi kufanya jambo lolote ukafanikiwa. Lakini mimi nimetumwa habari njema na Bwana Yesu kwamba nende nitangaze juu ya kila kikwazo kilicho juu ya maisha yako. Sikia, nimetumwa kutangaza, nitakueleza afu nitangaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetumwa kutangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuja kutangaza, na jioni hii naenda kutangaza. Hakika kila kikwazo kilichoko juu yako, kilichokuzuia wewe kutawala na kumiliki, kitaachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikia, yawezekana hata nisiombe maombi hapa, natangaza na kwa neno la Bwana vinakamilika, vinatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hata kama naenda kama narudi nyuma, lakini mimi natangaza na mambo yanatokea, kwa sababu naamini katika hilo neno, ya kwamba katika neno ni mwanzo wa kila kitu. Ndani ya neno linaweza kubadilisha vilivyofanywa na wanadamu, kwa maana katika mbingu tunaweza kupata rufaa nyingine ya kuondoa kikwazo kilichowekwa juu ya nafsi yako. Ikulu ya mbingu ikakusanyika, bunge la mbingu limekusanyika, wakanituma kwamba nije nitangaze juu yako ya kwamba kila kikwazo kilichowekwa juu ya nafsi yako usiweze kumiliki wala kutawala. Nitangaze kwamba kitaondolewa kwa uwezo wa neno, kwa uwezo wa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa uwezo wa imani ndogo ulionayo. Tukiunganika, Bwana nenda kubadilisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nafsi nyingine imekamatwa na wachawi, imekamatwa na mizimu. Hii nafsi inapokamatwa inakuwa nafsi wanaitumia kama droni. Unaona droni? Droni wewe unakuwa na remote mkononi mwako. Sasa droni unaamua ipae juu na unaamua itue chini. Kwa nafsi inapokamatwa na mchawi, mchawi anaikontrol nafsi yako na anakupeleka kama atakavyo yeye, sio kama wewe utakavyo. Akisema we nafsi inatakiwa upate magonjwa ya kisukari, hapo hapo magonjwa ya kisukari yanaingia kwako. Anaamuru we nafsi inatakiwa upate pressure dakika hii, hapo hapo unasikia moyo wako mapigo yanaanza. Ndio maana mchawi anapokuja kuwanga, anachokitafuta zaidi kwako, anaitafuta nafsi yako kwanza aiteke. Nafsi yako anaweza kaichukua kupitia nyayo, anaweza kaichukua kupitia kivuli chako, anaweza kaichukua kupitia nguo yako, anaweza kaichukua kupitia nywele zako, anaweza kaichukua kupitia pale mnakoenda kusuka. Wasuka wengi, wasukaji wa vichwa vya mama, zinachukuliwa nafsi za wengi kwenye nywele zao. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini sijasema usijirembe, usijipendeze. Lakini hata kama unasuka, jua kwamba kwenye maandiko imeandikwa kwamba na msivifume vichwa vyenu wala kusokota nywele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaacha kusema, lakini sijakwambia acha, fanya. Mbele za Bwana ni wewe na Mungu. Mimi nishanawa mikono, mbingu zitatulizaga huko mbele, lakini mimi simo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta kwamba wanaweza wakaichukua nafsi yako kwa namna hiyo. Hapa napozungumza sinadi nguvu ya uchawi wala ya shetani, na inadi nguvu ya Mungu katika neno lake, nikitangaza mamlaka. Maana shetani aliposhuka kuzimu hakunadi nguvu za shetani, bali alitangaza kazi yake kunyamaza kimya na kuwachukua watakatifu na nafsi zote zilizokamatwa kule mzimuni mangojeyoni, akazitoa kule zikatembea Yerusalemu katika siku 40, na baadaye akapanda nazo kwenda wapi? Paradiso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapokufa nafsi yake imekamatwa na wachawi, upo dhambini, wewe unashushwa moja kwa moja mzimuni, ndani ya shimo linalohifadhi wafu waliofia katika dhambi. Na unapokufa umemwamini Mungu katika utakatifu, nafsi yako inachukuliwa, maana yule ndiyo OG. Wanaposema marehemu, unakuta kwamba nimedondoka leo, nasikia jamani, Steve kadondoka. Kwa tumeuchukua mwili wa marehemu Steve, mwili udongo wa marehemu Steve tumeupeleka mochwari Lugalo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Tumepeleka wapi? Mochwari Lugalo. Mwili wa nani? Wa marehemu Steve. Kwa linabaki jina, mwili tena huna thamani. Unaitwa nini? Wakati natembea mkiita Steve naitika, si ndio hivyo? Steve. Naam. Nafsi kishaondoka, hawaseme tena Steve, wanasema marehemu Steve. Tunauchukua mwili wake, tunausafirisha kwenda Mbeya, kwenda Moshi, kwenda Bukoba. Ina maana umeshakuwa mwili. Yule mtu anayemfanana Mungu alishaondoka.
Sasa yako mawili, unapofia kwenye uasi, hiyo nafsi inachukuliwa wapi? Biblia inasema kwamba Musa alivyoanguka pale juu ya mlima Sinai, Biblia inasema kwamba mwili wake Mungu aliuchukua, na kaburi la Musa Mungu mwenyewe ndiye analijua mpaka dakika hii. Hata wanasayansi wa dunia wameshachimba mlima wote wa Sinai mpaka dakika hii wanachimba, wanatafuta mifupa ya Musa, hawajawahi kuona mpaka dakika hii na leo ninavyoongea hawajawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu alimficha Musa? Kwa sababu nafsi ya Musa ilikuwa iko connected na Mungu. Na Musa alipoasi akatukana taifa la Mungu, akampiga Mungu mara mbili. Mungu akasema, Musa, nimekusamehe na nitakaa na wewe, lakini Kanani wewe hutaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Mungu akampandisha juu ya mlima na nafsi yake akaionyesha vyote vya Kanani, akaionyesha vilivyoko kule, akamwonyesha nchi ile Bwana aliyomwahidi, lakini akamwambia hutaingia kwa sababu uliasi kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliwatukana watu wangu jangwani, uliwaita walaaniwa, uliwaita wenye shingo ngumu, kwa hiyo wewe hutaweza kuingia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa Musa akaoneshwa. Sasa watu wengine, na maana Mungu alipompa kikwazo cha kuto kuingia Kanani hakuingia. Maana ahadi ni kwamba yeye akitoka kule Misri ataingia wapi? Kanani, na kula maziwa na asali. Lakini aliviona kwa sababu aliwekewa kikwazo na Mungu, wewe utaona lakini hutaingia Kanani. Sasa kuna watu wengine tuko hapa, unaweza kuishi lakini mapepo yamekopi kwa Mungu, wachawi na waganga na mizimu na majini mabaya wameenda kukopi kwa Mungu, wakakupiga vikwazo. Wewe mbele yako unaona mafanikio, lakini huwezi ukaingia katika yale mafanikio. Wewe unapokea habari njema, lakini huwezi kuishi maisha ya habari njema. Unapowekewa kikwazo, ina maana huna umiliki wa aina yoyote, upo chini ya kikwazo. Musa kawekewa kikwazo kwa sababu alinungunika, akawatukana wana wa Israeli na akampiga Mungu mara mbili. Musa hakuweza kuingia wapi? Kanani, kwa sababu aliingia kwenye kikwazo. Kuna vikwazo vya aina mbili. Unaweza ukatenda dhambi, ukatubu, ukashindwa kujitakasa kisawa na kurudi katika njia ikupasayo, Mungu akakuwekea kikwazo yeye mwenyewe, ukaziona baraka lakini usizimiliki. Bwana Yesu atusaidie sana. Pia adui shetani anaweza kaweka kikwazo kwa ajili ya nafsi yako. Ukaona vinono vya nchi, ukaona vilio vya nchi, ukayaona mambo mazuri, na wala usije ukamiliki hata siku moja, usije vikakaa kwenye mkono wako. Hizo ni stepu zinazomteka mwanadamu, na mwanadamu anabaki katika mahangaiko na mateso. Lakini atukuzwe Mungu aliyeniita akaniamini jioni ya leo nilete habari njema hii ya kwamba wewe na mimi, kama kuna kikwazo cha kipepo kitaondolewa, na kama kuna kikwazo Mungu alikiweka kwa rehema zake na kwa neno lake kama alivyonituma, ataondoa kikwazo kilichoko juu yako, na wewe utaenda kumiliki, utaenda kuona, utaenda kutawala, utaenda kuupata ule upenyo ambao Mungu amekusudia. Haleluya. Tumesoma kile kitabu cha Kutoka 32 mstari wake wa 5 mpaka wa 7. Biblia inasema siku moja Musa kapanda kaenda mlimani, na alivyopanda kwenda mlimani akakwea, maandiko anasema Mungu akamwambia, njoo nikupe uongozi mpya ambao utatembea nao. Alipofika kule Mungu akampa amri 10, na katika zile amri 10 ni 312. Na alipofika kule akapewa, akarudi vizuri. Na alichelewa kule kwa sababu Mungu alikuwa anamkabidhi maagizo na amri. Na alipomkabidhi maagizo na amri, Biblia inasema wana wa Israeli wakaona kwamba sio kawaida yake. Alizoea kwenda siku 40 na akarudi haraka, lakini alivyoenda akazidisha 40, akabaki kule kwa sababu alikuwa anapokea ujumbe mpya wa kuongoza Israeli. Na aliporudi, alipokuwa anakaribia kurudi, wana wa Israeli wakanungunika na kumnungunikia Musa na Haruni, wakasema sasa huyo Musa yaliyomkuta huko hatuyajui, maana si kawaida yake yeye kupanda milimani na kuishi siku zote hizi, bali yawezekana kuna jambo. Sasa ewe Haruni, ututengenezee ndama iwe miungu itakayotembea nasi mpaka nchi tuliyoahidiwa na baba zetu.
Haruni akaona hofu. Mtumishi wa Mungu, ukiachiwa huduma, hata kama Wakristo watainuka na mapanga, we kubali wakufyeke na mapanga, Mungu atakutetea. Maana Haruni asingeogopa, asingeruhusu uharibifu. Maana kuogopa kwa Haruni kulileta madhara na vifo zaidi ya watu 3,000 wakaanguka kwa upanga, na wengine wakanyweshwa yale mavumbi ya ile dhahabu walioitengeneza, wakajenga na madhabahu. Biblia inasema ya kwamba Haruni akaichukua ndama, dhahabu zao, mikufu ya dhahabu aliyokuwa ameivaa, akaiomba, akaiyeyusha ikawa ndama, akajenga madhabahu. Sema madhabahu. Kule mbele nitazungumzia madhabahu sana, kule tunakoenda. Nataka kwanza uelewe, nitaongelea madhabahu sana. Utazijua ni ngapi zilizojengwa katika maisha yako. Lakini atukuzwe Mungu, maana yupo Kristo mwana kondoo wa Mungu aliyeachiliwa kwa ajili yako, akainua madhabahu ya ushindi, atainua ushindi kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Hata usipoamini, mimi naamini itakuwa na utafunguliwa kwa jina la Yesu. Amen. Unajua kuna wengine hamtakombolewa kwa sababu yenu, mtakombolewa kwa sababu yangu mimi. Nimesimama kisawasawa, mtakombolewa. Musa, shuka upesi, nenda ukawachungulie watu wako, watu wako. Watu? Nani nataka kuwa mtu wangu hapa? Nani nataka kuwa kondoo wangu? Usinipe shida wewe. Abi nao nataka kuwa kondoo wangu, utanipa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yapo maajabu ya dunia yanatokea kiasi kwamba mimi mchungaji sijaomba mtu, sina future ya mtu. Mimi ni chombo tu ambacho Mungu amekiteua kuleta habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe kaa ujue kwamba wewe si mtu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali wewe ni mpenzi katika Bwana Yesu Kristo. Wewe ni mpendwa katika ufalme wa Mungu. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Napokuuliza unataka kuwa mtu wangu, mjibu kwamba nataka kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Maana Mungu akamwambia Musa, je, shuka upesi, nenda ukawaangalie watu wako uliowatoa Misri. Ina maana mkitaka kuwa watu wangu mtaishi maovu na shida, na Mungu atawaangamiza, wala hamtaziona baraka za Bwana, sababu nyinyi ni watu wangu. Mimi sina cha kuwapa ninyi, sina tunu ya kuwatunukia ninyi. Lakini mkikubali kuwa watu wa Mungu, Mungu anaenda kuwapa tunu na zawadi njema. Mungu anaenda kuondoa balaa, mikosi na nuksi. Mungu anaenda kufungua na kulainisha nila na vifungo juu yako, kwa sababu umekubali kuwa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukikubali kuwa mtu wa Mungu, basi kubali masharti aliyokupa ni madogo tu. Neno lake, Roho Mtakatifu akae ndani yako, uishi maisha ya utakaso, ujitenge na dhambi, dunia iweke kando, mtazame Kristo, tarajia mji mtakatifu Yerusalemu mpya, kwamba na mimi nitaingia, nitatawala mbinguni, nitarudi kuhukumu ulimwengu na wenye dhambi wote. Hapo tutafika na Bwana atatembea pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anamwambia Musa, shuka upesi, nenda ukawaangalie, wameziharibu nafsi zao. Hebu nisomee hapo tena msomaji wangu haraka, waelewe vizuri. Nataka tuyarudie ili muelewe. Usifikiri naongea niliyoyatunga mimi. Mimi sina nilichokitunga.
Mstari wa 6 inasema, wakaondoka asubuhi na mapema,
Wakazitoa dhabihu kwa madhabahu walioijenga, Haruni aliyoijenga,
wakaleta sadaka za amani,
wakazileta sadaka za amani,
wakaketi kula na kunywa,
wakaketi kula na kunywa wakisherekea sherehe ya miungu walioitengeneza.
wakaondoka wacheze.
Wakaondoka wacheze na kuimba.
Mstari wa 7, Bwana akamwambia Musa,
Anasema Bwana wa majeshi akamwambia Musa,
shuka,
shuka upesi.
kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri
Unasikia? Kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wameziharibu.
wamejiharibu nafsi zao.
Kwenye ile Kutoka 3 Mungu anamwambia Musa, Musa mtumishi wangu, nimesikia kilio cha watu wangu huko Misri katika nchi ya utumwa, na kuruhusu nenda ukawatoe huko.
Ukawapeleke katika nchi ya ahadi imiminikayo maziwa na asali. Walipokuwa Misri ndio walikuwa chini ya utawala wa Farao, mfalme anayeabudu miungu, lakini hawakuinamia miungu ya Kimisri. Na watu wengi wameziuza nafsi zao kwenye madhabahu za kipepo, kwenye madhabahu za mizimu, kwa waganga wa kienyeji, kwa watu piga ramli, kwa sababu wamekosa uvumilivu na subira. Munataka maisha ya haraka haraka, munataka utajiri wa haraka haraka, munataka waume wa haraka haraka. Unaiuza nafsi yako kwa mganga, unapigwa chale, unatolewa damu, unafanya sadaka, unapeleka makafara, nafsi yako unaiuza. Biblia inasema kwamba kwa vyakula wakala, wakatoa na sadaka, wakatoa juu ya madhabahu Haruni aliyoijenga, na juu ya ile madhabahu wakaziuza nafsi zao hapo juu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakaziuza nini? Nafsi zao kwenye hiyo madhabahu. Ina maana nafsi zao zikakamatwa na ile ndama. Roho anayetembea na miungu, roho mbaya ikazishikilia nafsi zao. Maandiko anasema ndipo Mungu akamwambia Musa ya kwamba ondoka upesi, kwa maana wameziharibu nafsi zao watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sitaki uwe mtu wangu, bali mimi naomba kwa rehema za Mwenyezi Mungu akufanye kuwa mwanafunzi wake, maana ukiwa mwanafunzi wake utashika yote aliyoamuru na kuniagiza kukufundisha wewe, nayo yatakuvusha, yatakutoa chini ya mwamvuli wa vikwazo vya kipepo, yatakutoa kwenye kifungo cha nafsi yako, na wewe utakombolewa, kwa sababu haupo chini ya kikwazo cha aina yoyote. Umekubali Kristo atawale na amiliki katika maisha yako. Naongea na mtu mmoja mahali hapa anayeamini neno la Bwana, anaenda kukombolewa na kupokea msaada jioni ya leo kwa kila kikwazo ulichowekewa, madhabahu walioijenga ili waiteke nafsi yako, na iapiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na iapiza kwa uwezo wa neno la Mungu. Natamka na kutangaza kwa jina la Yesu Kristo, hakika vitaachilia na wewe utawekwa huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikia niseme hivi, kuna magonjwa mengi unaumwa, hata daktari akipima haoni. Kuna wengine mnauma macho, daktari akipima majibu, yani kwa mwezi anatoa majibu 10 tofauti, na maana ameshakosa jibu. Shetani ameweka kikwazo cha magonjwa ili usiweze kuendelea, lakini unaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu unajikuta kwenye familia yako hakuna pressure, lakini unashangaa pressure inaingia ghafla. Shetani ameweka kikwazo, anasema kwenye hii nafsi lazima ni nafsi ya kupokea kila magonjwa, anafungua. Maana mlango unaofungua magonjwa ni nafsi. Ndio maana ukitembea, unaweza ukatembea huna hili wala lile, umeshinda salama, kazini salama, nyumbani salama, umeenda, alafu nakaa unasikia unamwambia rafiki yako, nahisi malaria kunivamia, nahisi kama kizunguzungu, nahisi. Ina maana nafsi inatoa taarifa kwamba kuna hatari inakuja. Hiyo ni kazi ya nafsi. Alafu kile ulichokuwa unakihisi, unapanda daladala, unawasha gari, unafika nyumbani, unaoga, ukiingia kitandani tu, unaamka asubuhi hoi, huwezi hata kuinuka. Ni ishara zinazoonesha kwamba kule kuna nguvu inachezea nafsi yako, na nafsi inatoa taarifa kwa kitu kinaenda kutokea. Kwa hiyo hapo nakuta huyu mwanadamu inajengwa madhabahu ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii madhabahu ya magonjwa inapojengwa, haijengwi kwenye mwili, inajengwa kwenye nafsi yako. Maana nafsi ndio mlango wa kupokea ubaya wote, na pia nafsi ndio mlango wa kupokea vitu vyema kutoka kwa Mungu. Pia nafsi ndio inayokabidhiwa utawala, sio mwili. Na pia nafsi ndio inayokabidhiwa mapooza, sio mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kazi ya mwili ni kustarehe kwa vile ambavyo nafsi imeruhusu vitokee. Hasa nataka nikupe ufafanuzi kidogo kwa ajili ya nafsi, kwamba nafsi yako inatakiwa ukombozi, utake usitake. Maana wewe unaishi maisha sio ya kwako. Maisha ya kwako yamekamatwa kule sehemu nafsi liko. Watoto wako wamekamatwa kule nafsi zao zilikokamatwa. Kazi yako, biashara zako, fedha zako zimekamatwa kule. Ndio unasikia wengine, unajua mimi na chuma ulete, nikiweka fedha ndani hazionekani. Mimi na kampuni lakini wateja wanakuja, mimi hela sioni. Mimi nafanya biashara sana lakini hela sioni. Unajiuliza mbona nini na chuma ulete? Ile chuma ulete haiwezi kuja tu kirahisi rahisi. Namba moja, wanafanya connection na nafsi yako.
Nafsi wakishafanya connection wanakutengeneza kule. Nafsi inapotengenezwa, ile nafsi ndio inaenda kuchukua vile vilivyo hapo, inavipeleka kule, inaenda kwa kabisa. Kwa sababu wanaicontrol kama drone. Drone wanairuhusu nenda ukapige picha sehemu fulani, usivuke mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nafsi nyingine haipo kwenye kifungo wala haipo kwenye vikwazo, lakini imewekewa mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajikuta mwezi mzima unawaka kiroho, unajikuta unataka uombe usali sana, unajisikia unampenda Mungu sana, unajisikia umejawa imani sana. Inaenda inaenda inafika mahali wanaipiga nafsi mipaka, wewe huwezi kuvuka mipaka hii ya kiroho, rudi chini. Unapigwa na roho ya manunguniko, unapigwa na roho ya kukata tamaa, unajikuta maombi yameisha, umekuwa mkavu, neno huwezi kusoma, kufunga huwezi, kuomba huwezi, na ibadani kwenda ibadani na kwa mtihani unakaa ukiulizwa mbona hujaja ibadani, sijui nililala tu. Nafsi yako imewekewa mipaka kuendelea, maendeleo yako hayawezi kuvuka ile mipaka. Ina maana wanapokuwekea mipaka kwenye nafsi yako, wewe uliyebaki kama mwili huwezi ukafanya chochote. Maana Mungu anasema nikamuumba mwanadamu, nikapulizia pumzi ya uhai ndani yake, ili avitawale na kuvimiliki vitu vyote na kuvipa majina, na mwanadamu ndipo akawa nafsi hai. Ina maana nafsi ya Mungu oji inapokaa ndani yetu, wewe ukitembea unakamilishwa kuwa mwanadamu aliye nafsi hai. Sasa nafsi yako inapokaa chini ya kifungo, wewe unakuwa nusu mwanadamu. Ina maana huwezi kumiliki wala kutawala. Wengine vikwazo vinawazuia kupiga hatua na kuendelea mbele. Tuko sawa sawa? Kwa nafsi ni kitu kikubwa, tutajifunza mambo makubwa. Naamini Mungu atakushangaza kwa neno lake na kwa ufunuo ambao unakuja ndani ya mwezi wa saba. Na katika huu mwezi wa saba utaisha, Mungu ameshakamilisha maisha yako. Mungu ameshakamilisha destiny yako. Hizi siku 21 za mwezi wa saba zitaisha, Bwana ameshakamilisha. Tuko katika namba 7. Namba 7 ni ukamilifu wa mambo yote Mungu aliyoyatenda, na katika nguvu zote. Ameapa kwa nafsi yake ya kwamba sitaziacha nafsi za watu wangu kupotea katika giza, bali atazikomboa. Ya kwangu ikiwemo, ya kwako ikiwemo, ya mtoto wake ikiwemo, ya kazi yako ikiwemo, ya kila kitu chake ikiwemo. Ndani ya mwezi wa saba hakika lazima tutatawala. Sema nitatawala. Sema nitamiliki kwa uwezo wa neno, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema nitamiliki. Sikia, nasikia upako wa kumiliki. Sema nitamiliki mipaka walioweka kwenye nafsi yangu ili nisivuke nikaanza kumiliki. Napasua, napasua kwa jina la Yesu na kwa uwezo wa neno. E Mungu, kwa neno lako weka mwanzo wa ukombozi. Kwa neno lako, kwa neno lako ondoa mipaka, leta umbo, nitembee kama nafsi hai ambayo ni nafsi yako inayokufanana wewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndivyo Bwana asemavyo ya kwamba hakika hatabaki hata mmoja katika mateso yake. Ndiyo Bwana. Roho amesimama hapa, yuko anafanya operation kwa ajili yako. Hata kama ulikuja mzito umebeba kama mawe tani moja, utarudi ni mwepesi, maana mipaka yako leo itafunguliwa. Na wengine watakuandikia message, maana walishazoea kukupiga kila siku magonjwa. Watakuandikia habari zako, umeamkaje? Ukiona message ya hivyo jua huyu ndio yule yule. Ni ishara inayoonyesha kwamba wewe nafsi yako imekamatwa na makaburi. Ina maana imeunganishwa na waliokufa kwa sababu ya vyakula ulivyokula kwenye kujengea makaburi, vyakula ulivyokula wakati mnachangia, hata fedha yako unaiunganisha kule kwa ile michango ya ajabu ya kijinga. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kama unafanya leo ukome, usirudie tena. Na ukirudia, ama zako si ama zangu, mimi ni mjumbe tu. Mjumbe apigwe.
Kwa mimi nimeleta ujumbe kwako ili uweze kukombolewa, alafu nitarudisha ujumbe kwa Baba nikisema wameshapokea. Kwa kinachojiri ni wewe Mungu utakayetenda kazi na mwitikio wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Makabila mengi mnapoenda kujengea makaburi, mkirudi lazima kuna mmoja atakufa katika hiyo familia. Anaenda aiza atapigwa na stroke isiyopona, atadondoka ghafla. Aiza mumeshafika Dar es Salaam, mnasikia tena msiba, tena tunasafirisha, tumetoka kujengea makaburi na fulani naye tena kaenda, tunasafirisha. Yule pepo aliye kwenye madhabahu ya makaburi anasubiri muje muzike tena, anazitafuta nafsi nyingine, anatafuta mawindo mengine, maana adui anaiwinda nafsi yako mchana na usiku ili aiangamize. Anaiparua kama simba paruavyo mnyama mawindoni. Ndivyo adui alivyo, anakutafuta ani aparue nafsi yako aipeleke kuzimu. Sasa hebu nitangaze ya kwamba huyo adui hataweza, anayewinda nafsi yako, bali kuna damu ya Yesu, kuna neno la uwezo, kuna neno la Mungu, na Mungu atalitimiza neno lake katika maisha yako. Anayeamini amshangilie Bwana Yesu, maana ndivyo itakavyokuwa kwa uwezo wa neno lake. Haleluya. Sikia nikwambia, ilipofika saa 2 asubuhi namalizia maombi, nikasikia sauti inaniambia, wewe hapo huwezi kwenda kuhubiri wala huwezi kwenda kufundisha, utakaa hapa ndani utaumwa wala hutatoka humo. Nikasema na kujua wewe ni sauti ya kipepo, malaika wa giza. Leo nitasimama, nitaenda kufundisha na nitaomba, nitatangaza habari njema za Bwana Yesu. Nikaenda, ikapita kama dakika 30, nikasikia mifupa prrr, kama radi napita, sina nguvu kuinuka tena, siwezi. Nikasikia joto limejaa mwili wote mzima, nikasikia nimeregea, nimechoka. Nikasema huko huko wameanza kazi. Nikasema sasa unachezea pabaya. Nikasema mipaka unayoiweka hapa, mimi navuka mipaka. Kuna matukio mengine unatakiwa kuchukua maamuzi. Maamuzi. Hili limwili hili limechoka, halina hata nguvu, lakini naliamuria sababu nafsi iko hai, iko connected na Mungu. Nafsi ina maamuzi yaliyo salama na sahihi kwa kufanya kazi ya Bwana. Kwa kuwa nafsi hii hai pamoja na Bwana, hakika lazima nipige vita vizuri na nishinde vita. Wewe na mimi tushinde vita, hatutalala chini bali tutainuka juu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikasema naenda, wala hapa sishindi wala sikai. Nikasema tena nawahi mapema sana. Nimesimama hapa kwa sababu naamuru matokeo kutokea. Hata kama adui akijaribu kuweka mipaka, mimi navuka mipaka kwa sababu nafsi iko active. Nafsi iko active, iko connected. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba wewe na mimi, hata sehemu nasikia mambo yaendi sawa, anza kuamini dakika hii kwamba neno la Mungu linaenda kuweka mwanzo wa kuondoa vikwazo, kuondoa mipaka, kuondoa madhabahu, kuvunja kila roho zote zilizokamata nafsi yako kwa namna moja au namna nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivi unashangaa tu, wewe ni msomi mzuri kabisa, huko ofisini wewe una degree, una na masters, anakuja mtu wa diploma anapewa cheo, wewe uko pale pale kwenye benchi. Hasa unakaa unajiuliza, hivi kuna nini? Mbona mimi napewa tu kiti hiki, lakini mtu wa diploma anakuja anapandishwa kule juu? Utabaki unalalamika, hivi ukapana rushwa huyu, rushwa tu hiyo, hamna. Nafsi yake iko active.
Wewe nafsi yako imeshapigwa mipaka, huwezi kuvuka mipaka, uko pale pale, mshahara ule ule. Unashangaa alikuja jana napandishwa cheo na mshahara napewa. Wewe uko pale pale, wana control, uko under control, chini ya adui shetani na control nafsi yako. Wewe huwezi ukapanda cheo wala kufika popote pale. Lakini hebu nitangaze ya kwamba hata kama umekuweka under control muda mrefu, Bwana aliniambia kwamba nitangaze kwa ajili yako. Sikia, natangaza kwa jina la Yesu. Natangaza kwa uwezo wa neno la Mungu. Natangaza kwa uwezo wa neno la Mungu. Neno likawe mwanzo wa ukombozi. Neno likawe mwanzo wa kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Sikia, hata kama waliloga kwa bidii, hata kama waliwanga kwa bidii, hata kama walifanya uchawi kwa bidii, kwa nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa neno Bwana alilonipa ndani ya siku 21, halitaacha kambi ya kichawi, ya waganga, ya mizimu kuwa salama. Lazima patachimbika, patawaka moto kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ulikosa amani muda mrefu na hangaika, huna hili wala lile. Mimi natangaza unaenda kumiliki kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi yako itakombolewa kule ilipo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe amini tu. Mungu aliponipa ujumbe huu ameshanikamilisha tayari. Sikia, Mungu alishanipa maono ya kushinda, sio ya kushindwa. Mungu ameshanikabidhi maono ya kuinuliwa kwako wewe. Mungu ameshanikabidhi funguo ya kufungua vitu vyako wewe. Mungu alishanikabidhi funguo ya kufungua magereza ya kichawi. Alishanikabidhi funguo ya kufungua magereza ya madhabahu za kipepo ya familia yako wewe. Mungu alishanikabidhi funguo ya kufungua kila gereza walilokuweka ndani. Wewe uliye kanyaga hapa, hata mtoto wako popote alipo atakombolewa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Sikia, funguo ninayo, na funguo ni neno la Bwana, ni uzima tele na amani. Nafungua kwa jina la Yesu. Nafsi yako naifungua ilipo magereza na kukomboa huko, kwenye makaburi na kukomboa huko, madhabahu za kipepo na kukomboa hupo. Ipo nguvu inayotenda kazi kwa ajili yako. Natangaza na ifanyike kwa jina la Yesu. Kuna wengine ndoa zao zimekamatwa kinafsi, na ndoa yako naikomboa. Sikia nikwambie, bado navuta kasi. Sikia, tunaenda kuwacharukana wachawi, tutawacharukana madhabahu, yani wataona ni pabaya. Sikia, wamekuzoea sana, wamekuzoba sana, wamekusimanga sana, wamekukejeri sana, wamekufanya uishi maisha kama mtu aliyeko ICU, lakini kwa uwezo wa neno la Bwana Yesu Kristo, mimi nimetumwa kama mjumbe wa kuleta afya njema, wa kuleta ukombozi na neema, wa kutabiri habari ya mafanikio yako, wa kutabiri habari njema juu yako, na haya nayo yasema utayaona. Utatoka kama ndama rukaye kutoka bandani, anayeshangilia na kucheza cheza. Ndivyo itakavyotokea. Hata kama safari ya nafsi yako ilikamatwa, mbingu zimeachilia uweza na mamlaka kukomboa kila kitu kilichokamatwa. Kuanzia 1 mpaka 10 vitakombolewa, hutabaki kama ulivyo. Sikia, sema naenda kumiliki, naenda kutawala kwa jina la Yesu Kristo. Nililala sana kiroho, naenda kuinuka kiroho, naenda kumjua Mungu kwa viwango, naenda kumtumikia Mungu kwa viwango. Nitamiliki fedha kwa viwango, nitamiliki kazi nzuri, kampuni yangu itasonga mbele, biashara yangu itasonga mbele. Hasara nazikataa walizoweka kama vikwazo kwenye maisha yangu. Familia yangu itainuka, ugomvi utatoweka. Naenda kumiliki na kutawala, naenda kumiliki na kutawala, naenda kumiliki na kutawala, naenda kumiliki na kutawala. Na wewe anza kumiliki, piga hatua ya kumiliki, piga hatua ya kutawala, piga hatua ya kumiliki, piga hatua ya kutawala. Anza kuvipa majina vilivyokamatwa.
Anza kuvipa majina. Wewe utavuka mipaka, wewe utavuka mipaka, wewe utavuka mipaka. Vikwazo vinaondolewa walivyoviweka juu yako. Piga hatua ya imani, piga hatua ya kuvuka mipaka, piga hatua ya kuvunja vikwazo vyao. Piga hatua, piga hatua, piga hatua ya kuvunja vikwazo vyao. Piga hatua, ndivyo inakuwa. Mtu mmoja mwenye imani apige hatua, tuone, apige hatua. Piga hatua kwa imani. Natangaza, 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 natangaza. Natangaza vikwazo vinaondoka. Natangaza vikwazo vinaondoka. Natangaza mipaka walioweka juu yako inaondolewa. Natangaza, natangaza. Ipo nguvu, yupo malaika kazini, yupo malaika wa huduma, yupo malaika wa huduma, anahudumia maisha yako, anahudumia familia yako. Oh, yekrete ponte ride glade vai. Woo, yes, inatokea, inatokea, inatokea. Hii inatokea, hii inatokea. Naisikia nguvu ya ajabu. Changamuka, changamuka, anza kumiliki. Ingia kwenye utawala uliopotea. Ingia kwenye utawala uliopotea. Ingia kwenye utawala uliopotea. Anza kurejesha utawala uliopotea, ulioondoka na nafsi yako. Zerika mprogesa ante lave pain. Reclonite foride glade fante shaida. Oh, Yesu Kristo. Ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu inatembea. Sikia. Hebu sikia kidogo. Chukua nafasi ya utulivu, mbingu zinaachilia uwepo mahali hapa. Baba, tunapoomba, tunapokomboa, na wewe komboa nafsi za watoto wako. Usiku wanashtuka shtuka, mnakosa usingizi kwa ajili ya watoto. Unahaidiwa kupata fedha lakini zinaishia hewani. Anza kukomboa. Na hivyo na kifua kikubwa, piga mikono kama huna akili nzuri. Ndivyo Biblia inasema kwamba mikono yenu itageuka mapanga ya kumpiga adui kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Shh. Sikia, inuka juu. Simama kwa miguu yako, usikae. Ni askari walio tayari kwenda vitani. Maana Kanani yetu tunaenda kuikabili. Aliyekuzuia kwenda Kanani tunaenda. Sema Kanani naingia. Naingia kwenye miliki yangu. Naingia kwenye utawala wangu. Mipaka inaondolewa. Natangaza kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Sitaki tuombe kwa mazoea zoea. Hapa nausikia uwepo wa Bwana huko mahali hapa. Kuna watu wanaguswa na Bwana, kuna uwepo wa Mungu mahali hapa. Uwepo wa Mungu, nasikia kuna vitu vinakutekenya. Sikia, kuna mtekenyo na usikia ndani yako. Huo ni uwepo wa Bwana. Yupo Roho anatuombea kwa namna isiyoelezeka. Inua mikono juu. Sijui utendavyo, sijui ufanyavyo, helelele, kile nachojua ukiamrisha vinakamilika.
Sijui utendavyo, sijui ufanyavyo, oh, kile nachojua
Kile nachojua Baba, Kamilika Baba.
Vinakamilika.
Nafsi zinakamilishwa, zinakombolewa.
Sijui ufanyavyo.
Anajua yeye namna atakavyokomboa nafsi yako.
Sijui utendavyo.
Anakombolewa mtu mmoja.
Oh, kile nachojua ukiamurisha vinakamilika. Kuna jinsi vitendavyo ukiamurisha vinakamilika. Unaweza yote. Unaweza yote.
Anaweza kurejesha, anaweza kurejesha.
Mikono yako juu. Vinakamilika ya. Inua mikono yako juu. Kuna nguvu inatembea mahali hapa. Kuna uwepo unatembea mahali hapa. Hautaacha kifungo cha nafsi yako kuwa salama. Ule upendo wa kwanza wa Kristo uliopotea utarudi. Ule upendo na amani vinarudi kwako. Utapendwa na Mungu, utakumbatiwa na Mungu. Nafsi yako itakaporudi na upendo wa Mungu utakaa juu yako, maisha yako yatatembea kwa nuru na kwa mwanga mkubwa. Na yaona mabadiliko kwa uwezo wa neno. Mabadiliko na yaona. Kuna nguvu kubwa inatenda kazi. Kuna nguvu kubwa inatenda kazi hapo ulipo. Yes, kuna nguvu kubwa inagusa maisha yako. Prekome faitelote glash. Kuna nguvu kubwa inashuka.
Usikie Bwana Yesu usikiaye maombi,
Kuna nguvu kubwa inatembea hapo ulipo.
ujibuye kwa moto.
Kuna nguvu inagusa tumbo za wakina mama, wanapokea ishara kwenye tumbo zao.
Baba mwaminifu,
Wengine wanapokea watoto waliokosa watoto. Kuna ishara naiona.
usikiaye maombi,
Prekome pai senteri. Tumbo lako halitakuwa na mapooza tena.
ujibuye kwa moto. Baba mwaminifu,
Premefance tori de glai. Inua mikono yako juu tu.
usikiaye maombi,
Inua mikono juu.
ujibuye kwa moto.
E nafsi kombolewa, sikia moto na maombi.
Baba umwaminifu, usikiaye maombi, ujibuye kwa moto. Baba umwamini, hey, yuko Mungu, yuko Mungu mbinguni, Eba asikiaye,
Yupo Mungu anayesikia maombi yako.
yupo Baba,
Yupo Mungu mbingu asi.
hey, jibuye maombi, hey, yupo Bwana, hey, maombi, hey, yupo Baba, hey, oh, tunapoomba, hey, Bwana anajibu, tunapoomba, hey, Yahweh, sikia maombi, hey, tunapoomba, hey, anajibu, tunapoomba,
Moto, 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 moto. Moto unashuka katika maombi.
hey, Bwana, hey, Bwana, hey, tunapoomba,
Moto unashuka, moto unashuka. Moto unashuka, moto unashuka. Moto unashuka, moto unashuka. Moto unashuka.
hey, asikia Yesu, asikia tunapoomba Bwana Yesu, tunapoomba, tunapoomba, hey, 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 tunapoomba
Moto, moto. Moto unashuka. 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 Moto unashuka.
Yesu, yeah, hey, tunapoomba Yesu asikia, hey, tunapoomba,
Moto unashuka. Reprekaseto predecante ride glide fonsetai. Asi. Yes. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
tunapoomba,
Naikomboa mipaka yangu. Naondoa vikwazo vyote nilivyowekewa na mapepo. Naondoa vikwazo vyote Vilivyoshikiliwa navyo vikaishika nafsi yangu, natangaza jioni ya leo kwa uwezo wa neno, kwa uwezo wa neno, kwa uwezo wa neno, natangaza hakuna kikwazo, hakuna kubanwa kwenye mipaka.
Kuna kubana kwenye
Mipaka yangu inawekwa wazi kwa jina la Yesu.
mipaka yangu inawekwa wazi kwa jina la Yesu.
Mipaka inawekwa wazi, afya yangu inawekwa huru, nafsi yangu inawekwa huru.
Mipaka inawekwa wazi, afya yangu inawekwa, nafsi yangu inawekwa,
Kazi ya mapepo inashindwa, kazi ya kuzimu inashindwa, kazi ya adui inashindwa, kazi ya adui inashindwa.
kazi ya mapepo inashindwa, kazi ya kuzimu inashindwa, kazi ya adui inashindwa, kazi ya adui inashindwa.
Vikao vyao natembeza moto, natembeza moto wa Roho Mtakatifu ukawapige waliokamata nafsi yangu.
Vikao vyao tembeza moto, tembeza moto, Roho Mtakatifu kawapige waliokamata nafsi yangu.
E nafsi, njoo kwa jina la Yesu Kristo.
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 E nafsi yangu uliyekamatwa kwenye magereza, na kuita njoo kwa jina la Yesu Kristo.
E nafsi yangu uliyekamatwa kwenye magereza, nakuita njoo kwa jina la Yesu Kristo.
E nafsi yangu uliyekamatwa kwenye madhabahu za kichawi, na kuita njoo.
E nafsi yangu uliyekamatwa kwenye madhabahu za kichawi, kuita njoo.
E nafsi yangu iliyowekewa vikwazo, naondoa hivyo vikwazo.
E nafsi yangu uliyewekewa vikwazo, naondoa hivyo vikwazo.
Nafsi njoo, kuwa huru, anza kumiliki, anza kutawala.
Nafsi njoo, kuwa huru, anza kutawala.
Vyote walivyovizuia vinarejea kupitia nafsi yangu, kupitia nafsi yangu.
Vyote walivyovizuia vinarejea kupitia nafsi yangu, kupitia nafsi yangu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, acha inisaidie.
Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, acha inisaidie.
Damu ya Yesu Kristo, acha inene mema.
Damu ya Yesu Kristo, acha inene mema,
Repro, acha inene mema.
acha inene mema.
Acha nafsi yangu ikombolewe.
Acha nafsi yangu ikombolewe.
Nafsi njoo, nafsi njoo, nafsi njoo.
Nafsi njoo, nafsi njoo, nafsi njoo, rudi kwenye utawala, rudi kwenye kumiliki, rudi kwenye afya, rudi kwenye uchumi, rudi kwenye kazi, rudi kwenye maisha yangu.
Rudi kwenye utawala, rudi kwenye kumiliki, rudi kwenye afya, rudi kwenye uchumi, rudi kwenye kazi, rudi kwenye maisha yangu. E nafsi, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
E nafsi, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Njoo, njoo, njoo.
Njoo, njoo.
Piga mikono, ita nafsi yako, inarejea, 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 inarejea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafsi narejea, naikomboa nafsi walioizika makaburini, naikomboa nafsi walioizika makaburini, naikomboa nafsi walioizika kwenye makaburi, iliyokamatwa kwenye madhabahu za kipepo, za kichawi, za kuzimu, kwa jina la Yesu. Erekotepa rebraketesa Yesu reprokekotesaidavin. Nafsi ya karama zako inarejeshwa, nafsi ya maisha yako inarejeshwa, nafsi ya maisha yako inarejeshwa, nafsi ya kazi yako inarejeshwa, nafsi ya biashara yako inarejeshwa.
Yandarabose.
Waliokukamata kwenye madeni, kuna wengine nafsi zao wamezipiga madeni, wengine nafsi zao wamezikamata, wamezipiga kwenye madeni. Damu ya Yesu na Roho Mtakatifu anatembea.
Roho Mtakatifu anatembea kwa nguvu. Moto, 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 moto unashuka. Moto unashuka, moto unashuka juu ya wachawi wote waliokamata nafsi yako, juu ya waganga wote waliokamata nafsi yako, juu ya wachawi wote waliokamata nafsi yako. Moto unashuka, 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 moto unashuka juu ya waganga, juu ya waganga waliokamata nafsi yako. Moto unashuka juu ya mizimu iliyokamata nafsi yako. Moto unashuka juu ya wachawi waliokamata nafsi yako. Moto, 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 moto. Moto, moto, moto. Moto unashuka, moto unashuka. Changamuka, ongeza bidii, changamuka, ongeza bidii. Moto unawaka, nafsi inarejea, nafsi inarejea. Walioikamata kupitia nyayo zako, waliokamata nafsi kupitia nyayo zako, waliokamata nafsi kupitia nyayo zako, inarejea, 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 inarejea. Inarejea, inarejea. Nafsi njoo, nafsi njoo, nafsi njoo, nafsi njoo. Waliokamata nafsi yako kupitia damu yako inarejea. Waliokamata nafsi yako kupitia nywele zako inarejea. Waliokamata nafsi yako kupitia fedha yake inarejea, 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 inarejea. Inarejea, inarejea, inarejea. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Nafsi zinatoka makaburini, nafsi zinachomoka makaburini, nafsi zinachomoka makaburini. Walikamata nafsi ya ndoa yako na irejesha. Walikamata nafsi ya kizazi chako na irejesha. Walikamata na irejesha, na irejesha, na irejesha. Moto, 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 moto. Nafsi zinarejea, nafsi zinarejea, nafsi zinarejea, nafsi zinarejea. Moto huo. Mungu anaenda kufanya kitu kwako. Na connection ya watu muhimu uliokuwa nao ni kama imekufa. Kuna kitu imebaki na watu tu hawana msaada kwako, na hata wengine wakikuahidi hawafanyi chochote. Lakini naambiwa kwamba tulia sasa na Mungu. Mungu akusaidie. Mungu akufungulie neema. Hujui kuomba, lakini Roho Mtakatifu leo naona anaenda kufundisha kuomba. Ndani yako kutatokea neema. Na ninaona utakuwa mwinjilisti mzuri sana, na watu wengi watamrudia Mungu kwa ajili yako. Wewe naona umelia sana, lakini umepanguzwa machozi, umefutwa machozi yako. Umelia sana, naona umefutwa machozi. Na ngozi yako unapooga inawashwa sana. Naona Mungu anashusha mafuta ya kukusafisha. Unasikia? Waliokutupa mbali wakakutupa kama jani ambalo halina thamani, watakutafuta. Utakuwa Bwana amekufanya wa thamani wewe, naona. Yes, amekufanya wa thamani. Wewe mtoto pale nyuma wewe, niko naona kichwa chako kinapigwa kila siku na adui. Shika kichwa chako. Asante Yesu, alimupiga adui na mimi napeleka damu yake mkomboe. Amena, inakuwa. Kuna habari njema utapata na kuna habari mbaya utapata, lakini zote zipokee na Bwana atakusaidia. Ila habari mbaya itatangulia na habari njema itafuata. Ni baraka kubwa inakuja kwako. Naona mzimu wa mama yako ulikuwa unakuja kukunyonga. Na uko naota usiku na muota mama yako yuko nakuja. Mzimu wa mama yako uko na muota usiku yuko nakuja kukunyonga na kupeleka kwenye shimo. Mzimu wa mama yako. We mzimu achia. We mzimu achia. Uko na mnyonga usiku. Uko na mnyonga usiku. Unampeleka kwenye shimo. Mwachie kwa jina la Yesu. Achia. Achia. Achia kwa jina la Yesu Kristo. We mzimu namfanya tumbo lake liume kila mara. Aya, jivue, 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 na kuamuru. Na kuamuru. Na kuamuru jivue. Jivue. We mzimu waliokufa. Mzimu aliokufa. Aya, nafsi yake achilia. Achia nafsi yake. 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 Moto mara saba.
Moto mara 7. Nguvu ya mizimu ya waliokufa iachie. Moto ushuke. Aya, na hesabu 1. Ondoka. Ondoka. Aga. Aga. Jivue. Achia mtoto huyo. Achia mtoto huyo. Hana mahusiano na waliokufa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Binti, inuka. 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 Kana uchungu sana kama mama aliyeolewa kwenye ndoa ya mateso. Sema, Bwana Yesu, nakataa huu mzimu wa mama yangu unaokuja kunikaba usiku, unanipeleka shimoni, na ukataa kwa jina la Yesu. Huwa nakuletea na vyakula usiku na kukaba ili ufe. Nguvu ya Bwana ishuke. Amen.